Nodraga mu Kirundi.
Ozaga mu Kirundi.
Ariko Big Fizzo brother amenisaidia. Big Fizzo brother amenisaidia. Big Fizzo brother amenisaidia.
Alvin Smith dada yake na Idris isi kwa kabisa ameenda.
Yeah.
Wataka kwa dada yake yule. Aba ujue.
Yeah, sikuwa najua yeah, panapita kama wiki.
Hakuna amejua. Ndio kabijua.
Yes.
Dada yake yule.
Afu nikaona na familia wana vipaji.
Ah, watu Acha.
Kiangalia brother wake.
Alvin Smith dada yake na Idris isi kwa kabisa ameenda.
Yeah.
Wataka kwa dada yake yule. Aba ujue.
Yeah, sikuwa najua yeah, panapita kama wiki.
Hakuna amejua. Ndio kabijua.
Yes.
Dada yake yule.
Afu nikaona na familia wana vipaji.
Ah, watu acha.
Kiangalia brother wake. Kupewa kitu na demu wangu ni kitu cha kawaida. Nishafanya siku tatu sili.
Hapa juu nakosa ila majuu ya nani?
Yes. Mimi nili struggle Rwanda bro. Unaona nafika nyumbani nakutana hakuna chakula. Rosalina, I care about you, care about you, so naniliza.
About you, I care about you.
My heart go boom boom on the low, on the low, on the low, on the low.
Anyway,
Yes.
tamu sana, sauti nzuri sana. What's up, my people? How you doing? I guess you're doing good. I guess you're cool. www.blacktv.com is got your Facebook. Nicheka dusanga atangoma nziri imwe kwandugia subscribe munsi gato yo kengere karusho kugira ngo ukomere wa mbere uronke kuko meze neza cyane bivuye muri Black TV. Anyway, ni Big kuri micro, ndi kumwe n'undi mugabo ngaho onye, ba ni Bali Embassy cameraman musaze muzi, mukameraman wo muri Hit Top TV no munsi karafata image, aza gutuma ibiganiro bisakuza, bisa neza. Anyway, turi kumwe kandi n'umutumire. I guess ni rya mbere tumutumiye muri Black TV kandi ni rya mbere ashitse mu bwami bwa Black TV aho twamusanze aho turi muri salon nziza cyane aho kari agafreshe. Rero sundi ni RFlow yaba mu gihugu cy'u Rwanda nga mu gihugu cy'u Burundi. Mbega yatuzaniye indirimbo zimeze gute apart ya Rosalina atuzaniye n'izi zose yakoreye mu Rwanda? Turamenya byinshi ubuza bwose yabayemo mu Rwanda ngo ngaha mu Burundi karaba mu kino gihe tuzi yuko ari ikibazo ca Covid. Anyway, karibu sana bro.
Yeah, thanks sana.
Uko fresh sana sana.
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah, kabisa.
Ndabuye baraframe ikirundi.
Ego, mugabo kugira emission vyongora vraiment.
Mukira ze usha mu Kirundi. Urisi yara yakomeye ngo akizi neza mu kirindi indirimbo uririmba zimwe ikirundi kigoye cyane no gutahura nashaka.
No kiririmba
Cyangwa murakwandikira.
no draga mu Kirundi.
Ozaga mu Kirundi.
Ariko kugira emission vyongora vraiment. Yego kabisa.
Ziya ndirimbo kumengo zirafise like ziraremereye cyane, yani ziko yani.
Unajua kipindi ni kingine, sio mwana wa muziki. Muziki unakuwa uliandika kwa hapo yes, unavibana mkichwe kitu kama hicho, lakini kipindi unaongea vitu viko ndani mwako.
Unaikala uko pose.
Siwezi nikafunguka sana nikiongea Kirundi tofauti na kuongea Kiswahili, sababu Kiswahili ndo nimezoea sana. Hapo unajua kitu kimoja tunasawaga, unajua kama Kiswahili ni kiko mhistoria ya Burundi,
Kiko lakini ambao watu ambao wanaongea Kiswahili wanasema kwamba sio watu wa huku Burundi. Ngambo za kule kule ma Kongo, ma Tanzania.
lakini unajua kama sasa tulipewa independence aje?
Aje, akisho za Kiswahili aje.
Walifanyia réunion wapi kwa sababu tupewe independence?
Buyenzi kutreze. Kutreze na kusenke.
Kusenki. Yes.
Kutreze yupo kwa naishi kwa nani? Kwa Gasore. Kwa naishi kutreze.
Lakini yes. Sasa hizo réunion kwa sababu lugha gani?
Kiswahili.
Mwenye tusaidia kupata independence ni nani?
Independent.
Mwalimu Nyerere. Sio kama hujui historia ya Burundi.
Anyway, hao ni ile tu nakutana Bwiza, watu ambao wa Bwiza kwa yani ni vita Kiswahili chao. Kwa naongea ba Kirundi.
Ya wanakiongea, yes, wanakiongea. Kwanza unajua mimi naweza sema ni bahati. Burundi tuko na bahati sababu yes, Kiswahili, Kirundi, Faransa, Kiingereza ni bahati.
Tuongea lugha nyingi. Hii ni zote. Kifaransa, Kiingereza, piga twende. Yani South Africa sisi tuko wa kwanza kabisa. Hiyo tunaijua si wenyewe.
Kabisa. Yes. Bahati. Yeah.
Anyway, iyo wumvise ko avuga Ikirundi, Igiswahili, Ikirundi atari cyane gose. Hagiye nta gihe bikubuza like ugira ibibazo bwo ati ari ahantu hashobora gushika nko kuja gusaba ahantu.
Ego ariko igikuru nukumvikana.
Ubwo ariko twakuze bavuga ati ariko twakuze bavuga ngo babaswahili, yani abantu bavuga Iswahili babaswahili abatandero like
Unajua yes, hizo idea tungezitoa kichwa chetu. Unajua marehemu president aliyefariki alikuwa anaongea Kiswahili sana.
Kora kiungo.
Ushaona?
Ta Kiswahili kizuri kabisa.
Ile ni kuonesha kwamba Kuwapatia, kuambia Warundi mjifungue, muongee Kiswahili, mjifunze. Leo wanakuwa wanafundisha Kiswahili na nini? Masomo. Yes, zamani havikuwepo. Inaonyesha kwamba ni lugha ya maana. Shona, labda tu hatujavielewa, lakini ni lugha ya maana. Hii nchi mi kivyangu ni pays commercial. Sasa tusisimame kwa lugha moja tu.
Tu yani tuzungezwe kila fasi.
Kirundi ni lugha ya taifa kwa kweli, tuiheshimu na tuipende, lakini hatukatazi kuongea na zingine lugha. Yeah.
Anyway, hata kwa tuongee kwanza kuhusu muziki wako.
Yeah.
Ulitoka mwaka elfu kumi na elfu ilikuwa mwaka gani kwanza kutoka Burundi?
Kipindi natoka huko ilikuwa ni 2015, mwezi wa saba, mwezi wa sita hivi.
2015. Afu enda.
Wakanipigia simu, wanaambia bana kuna kazi huku ya karaoke. Njoo. Ndio nikaenda hivyo.
Kana timu yote ya kina wakina Olga.
Hapana, wenyewe nimewakuta.
Ah, wenyewe ndio wanaanza kwanza.
Yego, yego.
Ah, alafu afika ile kundi yao. Ile kundi ilikuwa.
Kwa inaitwa Chargers Band.
Aha. Akiva asikia washumusha za ku.
Wako hapa lakini sio wote, sababu kule palibaki Amos solist na Romeo bassist. Lakini hapa piko Chico, piko mimi, piko Olga, piko Greta, piko na Senfo.
Weye, Olga.
Yes, batteur.
Sefo. Aki Sefo alikujaga mbele yenu sana.
Ah ah. Kuja huku tulikuja naye.
Ah, juko amona sana mnani mama.
Sasa kwa nakuja narudi kama sisi mimi kwa nakuja narudi.
Akiwa we kwa mara chache sana. Kwa sababu niweza kuona wakati unaanza kutoa hizi nyimbo kidogo, kwa sababu ulifika kule afu kaingia mtu wa makaraoke sana.
Mimi kipindi nilikuja huku tangu niende nilikuja kwa mara ya kwanza ilikuwa ni 2016 mwezi wa 5 kwenye birthday ya Madam Lydia Sekera. Ndio mara kwanza nimekuja na nikarudi.
Mara kidogo kikuletaga tu chope.
Yes, nikakuja nika perform kwenye birthday yake.
Kuna undugu kale pale hao walikuambiaga tu huko.
Ule ni mama yangu kweli.
Ah.
Yes, ule ni mama yangu.
Ah, okay.
Umuvyeyi wanje.
Ah, nimesikiaga nakumbuka.
Umuvyeyi wanje nkunda kandi ndamubaha kabisa.
Afu karudia tena nyuma.
Ya, nikarudi nyuma
Nyuma tulikuwa tuna nyimbo ambazo kwa zitoa za Bantu Boy. Kwa toa video Bantu Boy afu audio kule. Nyimbo ilikuwa vipi? Ulikuwa unakuja una shoot huku na John afu unarudia tena kule.
ya sababu
Bila hata kusema tu, unakuwa tu ta vile zile njia za mkanjia.
unajua mimi kama sina news, sina kitu special,
Haja kusema.
sioni maana ya kusema eti niwapigie nyinyi watangazaji mje mnioji na sina kitu cha kuongelea.
Aki nyimbo zilikuwepo kwa sababu ulianzaga kasi sahau, ulianzaga na remix ya nyimbo ya ile ndio ulianzaga nayo.
Mimi siko Msalaba. Hapana, nilianza before Msalaba, nilianza na Tell Me Why.
Temi wa
Yes, nikaja nikafanya Umsalaba. Nyuma Msalaba nikafanya Me and You. Nyuma Me and You nikafanya Love. Nyuma Love nikafanya Mungu Kwanza, Drunk in Love, mpaka sasa nikafanya Rosalina.
Mungu kwanza kina Bface na featuring Bface na Bamso.
Ya Bamso, ya
Hizo nyimbo zote akiwa wakati kwa zifanya inaonekana kwamba ulikuwa unashutia huku Burundi afu unarudia tena kule.
sauf Drunk in Love ndo nifanyia kule video. Ya
Kwa nini sasa hasikuwa unafanya hivyo sasa? Kwa sababu kule uko yani kuna unaona touch ya huku ndio ukuye kutafuta huku ama ikwaje?
kwanza
Au pakuwa ka sponsor fulani hivi kutoka Bantu Boy.
hapana, lakini
Hakuna undugu fulani kwa sababu mwa hizo siku zinaweza kusema kwamba
sio sponsor comme tel, lakini nilikuwa napenda sana sana kazi ya John.
nalipa.
Yes, kweli video ya kwanza Big Fizzo brother amenisaidia kiwango nilichokipea,
Sio kila ambacho
sio pesa ambayo tunalipia, wanalipia kufanya video.
video.
Yes, akanisaidia, lakini zingine nikasema acha na mimi nimuoneshe kama nina bidii. Yes.
Ukalipa zingine za kufuata.
Yeah.
Video zote za kufuata.
Yeah.
Maana hakuna mwingine undugu nalipa zile kani juu twajua video za John La kule ziko bei kabisa.
Yeah, ziko bei, nalipa tu, nalipa kama wengine.
Mimi mwenyewe na kulipa video mbili pale za msanii fulani hivi.
Au unajua kitu kimoja, undugu sio kumfanyia mtu kazi bure. Hapana, au contraire ni kumchanga. Ni kama jinsi nilifanya show, unakuja wewe bigi, unasema bana acha nikam support RFlow. Utegerezwa kuriha. Ndio hivyo man, ndio kusupport. Sio kwamba tutakuja uingie bure, hapana. Inabidi support ni kwa kupea hata hiyo kidogo. C'est vrai presence yako ni ya maana, lakini na hiyo pesa kidogo itakuwa inamsaidia msanii man. So unajua tena.
Okay.
Yeah.
Nyimbo ambazo ulikuwa unatoa ilikuwa nyimbo zo peke zilikuwa na quality fulani ambayo ina international side.
Yeah.
Nyimbo zenyewe zilikuingizaga ni kwa sababu Kama msanii ile ni gharama kubwa sana.
Yeah.
Ukitoa ile gharama ya video unategemea kuingiza kitu. Kuna kitu ambacho ulichoingiza kikubwa, tuachane na karaoke.
Unajua, yeah. Unajua Burundi ni sehemu ya kwanza wanapendaga kazi. Naweza nikasema hivyo kuliko hata pesa. Wanatia kazi mbele kuliko hata pesa. Mimi nasema sisemi sehemu zote, sisemi kazi zote. Sijui kazi zingine, nasema kupitia mziki. Sababu ukiangalia kuna vipaji vingi na wasanii wengi hapa wanafanya mziki, kwa kusema hata apate pesa kuingia studio bro, ni hapa. Ushaona? Haviko rahisi, lakini naweza nikasema hata mimi upande wangu nilifanya mziki mpaka kwa huyu muda nimesha invest sana kwenye mziki wangu, lakini sijarudisha hiyo pesa.
Ambao usha invest.
Lakini namtegemea Mungu kupitia kazi zangu na support yake Mungu, najua ejo ni heza.
Kwamba Kwa kumalizia issue ya Rwanda, turudie Burundi. Wakati ulikuwa pale Rwanda, ulikuwa unapiga makaraoke, hakuna juaza kwamba kuna kutafikiaga wakati ubakie makaraoke afu huku ingine, yani semaje, mwa ingine site ya kuimba tu bila karaoke afu saulike au kujuazaga hiyo, kwa sababu mara nyingi wasanii wa karaoke unakutana kwa maisha kwa makaraoke afu huko arudi tena,
Yeah, kweli. Kweli unajua vinaomba energy mwa sio kawaida, afu na courage.
kwa sababu na wenzako pale wengi walikuwa wanapotea potea, bo sio kupotea kwa like kwa mtere, lakini hatukuwasikia sana kama vitu vya kuwasikia hapo awali kidogo.
Yeah. Bro, siwezi kuficha, vinaomba bidii kubwa sana. Unajua kipindi uko nawaza nifanye mziki wa Wizkid sababu watu wanaupenda, nifanye mziki wa Sauti Sol, sijui na Asha, sijui nani. Na uko unawaza tena kusema ngo create nyimbo yako, uandike lyrics za kwako, melody nini, uingie studio bro. Nisikufichi mimi nitafutia hata zawadi. Sababu sio vitu viko rahisi kwa kweli. Ya pale namwangaliaga hata Vishu, nasema respect bro. Ni vitu haviko rahisi. Na yeye yako anajitahidi kipindi angali huku anapigana, unaona?
Kwa ambapo alikuwa neighbor.
Ya ni vitu sio kwa kweli sio vitu viko rahisi. Unajua kwa wiki kama kwa mfanya karaoke kwa wiki unapaswa kuwaletea hata kitu kipya.
Karaoke.
Kama kweli uko mfanya karaoke mzuri, inabidi kwa wiki hata nyimbo moja wala mbili uwaletee watu wafurahi. Na uikae tena ngo wazi kufikiria kufanya nyimbo ya kwako. Kwanza panakuwaga kitu ukiwa mkaraoke sana panakuwaga kitu kinaitwa monotony muziki. Unakutana kwa unafanya muziki nyimbo zinafanana, melodies zinataka kuingiliana, style zinataka kuingiliana, yes. Lakini kwa kweli mimi ukisikia nyimbo zangu zina utofauti sana. Ukisikia hata Miwa, Msalaba, ukisikia Me and You, yani siko tofauti sana, yes.
Rosalina, ziko tofauti yani.
Yeah, ni bidii. Ni bidii na kupenda kazi yako.
Great. Okay. Kuna tetesi ambazo nilizosikia kwamba kutoka Rwanda kufika Burundi kwa tatizo kubwa sana. Inakuwaje? Kwa sababu nasikia kule wako washafunga kila kitu, makaraoke kila kitu.
Yeah, ilikuwa rahisi.
Hapo nasikia kusema mwenyewe wasanii ambao mko pale, hasa ile timu yenu.
Yeah.
Sasa mfike kule huku ilibidi mpige simu kwa macho. Mambo magumu huku blaza.
Yeah, kwa kweli haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, lakini wanakwambiaga mtu na kwao unajisacrifice ndio ufike nyumbani, ushaona. Lakini haikuwa rahisi, ni tulipitia kwanza njia, yes, tulipitia Tanzania.
Tuafika basi. Sasa mmepita kaza kule mbale.
Unajua ile swali huko wa kwanza unaniuliza, kuna mtu kwa kuniuliza.
Nimesikiaga tu, nimesikiaga alafu nasikia kusema afike Burundi kwa tatizo sana.
Yes. Ya, haikuwa rahisi kwa kweli, haikuwa rahisi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu sababu ilikuwa ni njia ndio mara kwanza naipitia. Mimi sijawahi kwenda Tanzania, lakini Kenya napajua, Uganda napajua.
Lakini pitia tu.
Lakini tulingoja, ni kama kuzunguka man. Anapitia Rusumo, Kobero mpaka sasa unafika hapa man. Shona, saa kutoka Kigali mpaka Rusumo ni saa kama 4 hivi. Na kutoka tena Kobero mpaka hapa ni kama tena zingine saa 4, yani saa 8 yani. Shona, kuna wenye wanalala hata kuboda.
Tunaenda.
Lakini mimi kuna watu, kuna ma contact nipigaga nini, wakaja wakanisaidia pale, tukafanya mambo yetu saa faster, wakanipima nini, unajua ya mambo ya corona.
Covid.
Ya Mwenyezi Mungu akajalia tukavuka yani.
Kafika.
Lakini mimi ikosha kwa usiku, nikaona bora nilale kule, nikashika hotel nikalala kule, lakini kuna wenye walishikaga hiyo usiku, kina Semfo alishikaga hiyo usiku, na nikawapigia simu akamwambia alifika salama. Ya basi la Mwenyezi Mungu akajalia tukafika salama.
Ndio hivyo. Na ukavuka na nyimbo ya Rosalina, afu oje kujaga ojo.
Before nifanye Rosalina, nikujaga na Drunk in Love.
Nakumbuka hii hapa sikujaga nayo kama audio kwa sababu ilitengeneza kule Rwanda au ulitengeneza kwa mtumia masauti.
Yeah. Yeah. Nilifanyaga vyote kule, lakini nikaja na audio, nikaja na audio, lakini sikuachiliaga kwanza audio, niachiliaga yes, vyote kwa pamoja.
Ulikujaga na ukaweka kwanza video na audio. Si ndio naongea sasa hivi. Maana kujaga na nyimbo ulikuwa nayo.
Yeah. Yeah.
Ina maana kwamba una zingine nyimbo ambazo unazo ambazo ulitengeneza.
Zipo studio. Yaani ni kuachiachia tu.
Zinajaa moja moja tu.
Ni kuachiachia tu.
Moja after nyingine.
Yeah, kabisa.
Paka ikafika kwa John Lanjo akatengeneza video. Ukalipa ki.
John Lara akanifanyia Rosalina. Unajua sio kwamba tena spendi ama na gaidi wengine wa producer. Kwa kweli wapo producer wengine wanafanya kama kina Brian. Yes, wanafanya vizuri, kina Nzi wanafanya, wapo wengi kina Landry.
Andi jamaa kwa zamani sana.
Yes, wanafanya vizuri, lakini unajua kwa ukibahatika kupata mtu anajua hiyo kazi, ni kama hata kuja kwenye salon upate kinyozi anajua mzuri, tena rafiki anakurahisishia, yani mnaelewana, yani naweza kusema bro ni bahati.
Kwa Tomfa tupe yani. Akulele miari miari yo nini na nini.
Ni kama hata yes, ni kama hata producer wangu wa audio, ni kama mdogo wangu Ego Notes Arnaud Gasigi, ni kama mdogo wangu. Yani tunaelewana sana.
Najua fresh kwa sababu pale.
Yes, naweza kumwambia bana, mimi nasikia hivi vitu hapa, ungeacha utoa kitu kama yeye ananiambia bana bro, imba hivi. Yani kuna kuelewana. Ushaona? Ni kama hata nani John nampatiaga nyimbo before kwanza aifanya anaipenda, anaambia ngoma ni nzuri. Yaani ukishasikia deja mtu akishafanyia nyimbo ameshaipenda, lazima ifanye vizuri. Ushaona?
Na yeye ipendeze vile.
Yes, lakini sio kwamba eti ni producer tu mwenye anaweza kanifanyia video, hapana. Naweza katumika na wengine, lakini mpaka kwa huu muda John kuna mikataba tuko naye. Yes.
Anyway, video nzuri sana, alafu na creativity kubwa sana ambayo ya kinyamwezi sana.
Yeah, kabisa. Sana.
Watu wamependa sana, comment nimesoma pale, kila kitu iko fresh.
Yeah.
Video Alvin Smith dada yake na Idris kwa nisameenda.
Yeah.
Wajua kama dada yake yule, aba ujue.
Yeah, sikuwa najua kwa yeah, pamepita kama wiki ndio yes.
Hakuna vijua. Ndio kabijua. Dada yake yule.
Afu nikaona ana familia wana vipaji.
Watu acha acha.
Kiangalia brother wake ndio hivyo tena na sister, yes.
Burundi Sport, Diego, Idris dada yake pale.
Yeah, wana vipaji kwa kweli, yeah.
Na pale ingona wengine daktari.
Yeah, kabisa. Imagine ni bahati.
Bahati kuwa.
Yaani familia imebahatika yani, yeah.
Kila mtu na kazi zake kule.
Kabisa.
Anyway, wale uliwapatapata kivipi? Kwa sababu wale ni watu ambao kwa sasa hivi ni watu ambao ko yeah, wako hata sinema ambao wako wanacheza sijui isha.
Wana trend, yeah. Alvin haikuwa mara kwanza tunaongea wala tunaonana, ni mdogo wangu. Yani ni kijana yuko poa. Yani kijana yuko poa kwa kweli. Ukiangalia hii generation mpya ni anajishika vizuri. Anashika vizuri, ni mtu anaheshima, ni mtu anaelewa faster, ni mtu anapenda kucollaborate, ni mtu anataka aendelee zaidi. Ya niliongeaga naye kumwelewesha tu akawa kama akavielewa fast. Nikamwambia nilikuwa nafikiria pia Christiana kumshirikisha kwenye kwa video mfanye naye. Kaambia akimpata Lalina za kwa vizuri zaidi. Kaambia bana sijawahi kuongea naye, lakini yes, na, nikikumbuka
Yeye kwambiaga hivyo. Mu video wa ndio
demu wangu aliwahi kuniambia eti hamjui Christiana, eti ndo alifanyaga makeup kipindi unaenda kufanya
Anza kwa makeup wa kwanza
yes, eti ndo kipindi unaenda kufanya uko na interview Buja hii ndo alifanyaga makeup.
Right.
Nikamwambia kweli? Nikajaribu kurudi nyuma, nikasema nikafikiria nikasema ni kweli, lakini sikuweza kuongea naye, sikuwa na contact zake, alifanyaga tu makeup kachana, nikaenda vya kwangu na yeye akabaki mkazi zake. Ya sinkarudi tena kumtafuta upya, lakini kwa huu muda naweza kusema ni nika sister yangu, nika brother, nika jamaa yangu, yani nika jamaa yangu sana, iko fresh, ni mtu anaelewa, ni mtu anajua nini anataka, ni mtu anajua nataka nifike wapi kwa kazi yake, tena anaheshimu kazi yake na anaipenda.
Iko cool sana.
So nawaambia asante sana Alvin na Christian.
Ulitoka kitu ama ilikuwa like ile ujama ujama tu?
Hiyo naweza kusema ni siri, siwezi kuviongelea hapa.
Si kila siku ni si.
Siri ya kazi. Siri ya kazi bro.
Mnazingishaga siri kila siku, lakini tujue kwamba hii ni kazi at the end of the day, right?
Yeah.
Sio tutataka kuingiza kitu.
Yeah.
So kama tunataka kuingiza kitu na maana
Kitu kidogo. Kitu kidogo kilikuwepo, lakini sio singeweza Awange ni charge kisa unavyo charge wengine.
sio kikubwa sana.
Ushaona, singeweza kuwalipa kwa kweli.
Na wale active vizuri kabisa.
Tena kama ulivyoona video,
Ukiona gisi wali act unaona sasa vile Eva nilikuwa like hakukuwa na wale act last.
unajua wenyewe, unajua kitu kimoja hatujuagi wasanii wa hapa, tunataka kujifungia vitu vyote. Wewe ndo act, wewe ndo ufanye kila kitu, uandike nyimbo, uandike script ya video, location, wewe kila kitu utake kufanya peke yako.
Wewe ndio ufanye kila kitu. Nyimbo, uandike script ya video.
Tuachane makazi. Mimi nilimletea idea John, nyimbo iko hivi, nataka hawa ndo wa act, hawa ndo wafanye scenario. Akaniambia ni idea nzuri. Ingebidi mimi ku act, ninge act kama ninavyo act zingine nyimbo, lakini nataka kuleta ingine sura, ushaona kitu kitasaidia hiyo nyimbo, kitapushi ngoma yangu utofauti.
Ndio tofauti.
Yes, ndo nikawafikiria wale, wakanirahisishia, wakakubali, sababu wangetaka wangekataa. Walikuwa na hiyo barafisi uburenganzira, bangekataa, lakini wakanikubalia.
Yeah.
Lali ilikuwa ni ya mara kwanza ana act clip video, yes.
Video. Akili zingine ma clip, ma video zingine kwa nafanya kwa sababu ma Instagram fupi fupi, mpaka wengine sinema kwa anacheza.
Tunamzoea kwenye mavideo wa comedy. Yes, kama hivyo nafikiri nasema itakuwa ni mara kwanza. Yes. Lakini namshukuru kuona ameanza video yangu ya kwanza. Namshukuru sana.
Na ikakuwa fresh poa sana.
Yes, yeah.
Rosalina.
Yeah.
Kwanza hivi rafiki na mpenzi.
Niko naye?
Acha.
Yeah, niko naye.
Iko hapa Mangalo kule.
Hayupo hapa lakini yupo.
Au ni zile njia za kule kule, kwa sababu siku hizi kuna baadhi ya wasanii wana wademu ambao wako kule afu wanawasaidia
Mimi kwa kweli siwezi kuficha, sio wa kwanza. Sio wa kwanza.
Wa kwanza.
Nishagawahi kupendana kama na wanawake wawili before yeye, walikuwa wanaishi nje.
Afu anakupatia mtonyo.
Unajua ndio watu wanafikiriaga hivyo.
Kuna watu sio watu wanafikiriaga hivyo.
Si lazima, unajua
Kuna Bien Freema, yeye mwenyewe ajisemeaga kwamba baadhi ya wanawake ndio wanapatiaga hela. Kwa sababu afanye video namtumia.
Yeah. Yeah.
Kuna wengine bon, sio vizuri wasema, lakini walisemwa kama wakina Akis Dan, bosi wa zamani wa Eve Bali.
Yeah. Yeah, unajua nikwambie kitu. Kila mtu ana haki. Kama Benfrima alisema hivyo, anajua kwa nini. Mimi naweza kusema kupewa kitu na demu wangu ni kitu cha kawaida. Kama gisi naweza nikampa na mimi pia. Lakini sio kwamba eti namtegemea yeye ndo anipe, yani ni naishi ajili yake, yani naishi, yani kufanya kitu chochote.
Yeye ndio akupatie kila kitu.
Nikisema hata nibane nauli, inabidi ndo anilipie, kusema nitake kuvaa nguo, hapana. Lakini akitaka kusema kunipa siwezi nikamzuia, ni kitu cha kawaida bro. Ni juu tu sisi tunavishikaga ati ni kwa Mario. Kwa Mario unanisikia. Lakini kitu cha kawaida, zingine nchi watu wameshaendelea wanachukulia vitu vya kawaida. Inaweza katokea na mimi jinsi alivyoenda huko, naweza kafanya njia zangu na mimi nikaenda. Mimi kuna wasista wanaishi nje pia. Ushaona?
Nasikia mzee wako yuko na mtoni.
Lakini mimi naweza kukwambia siko mtu ambaye namtegemeaga mtu sana maisha. Mimi napendaga nijitegemee.
Wewe mwenyewe.
Kwa kweli nisikufichi.
Na ndo fresh.
Nilistruggle Rwanda, na unajua maisha ya Rwanda haikuwa rahisi. Nilistruggle, nilipigana kivyangu bila kumpigia sijui mzee wangu, sijui sister, sijui huyo demu wangu mnasema. Kwanza ana hata muda naye.
Sasa mzee wako zamani kuwa msanii, hakuwa kuimba au kufanya vitu ma
Hakuwahi kuimba lakini anajua muziki. Yeah, anajua muziki.
Hela ngali kinazo vile vile kwa sababu nasikia mtonyo upo.
Ela unajua namshukuru Mwenyezi Mungu, sio kwamba eti hiyo hela kusema nisilale njala.
Kuna zipo. Sio kama wengine wasanii wakwambia sisi tulitoka kama mawapi kama ni barabarani.
Sikosea ya kulipa nyumba. Ah bro, struggle hakuna mwenye hajapitiaga. Mimi nikikwambia struggle nishagapitia, huwezi ukaamini.
Sitakuwa.
Kwa kweli. Nishafanya siku 3 sili.
Hapa hapa juu nakosa ila majuu ya nani?
Yes.
Rwanda huko.
Uvira.
Aha, kule na hapo ilikuwa mwaka gani? Zamani.
Ilikuwa ni zamani, ilikuwa mdogo mimi na brother wangu, na wakataka hata kutuua wasoda wa Kongo.
Ilikuwa like mvita.
Wanatuangalia eti Wanyamulenge hawa.
Watu.
Unaona vitu kama hiyo, wakataka hata kuturasa, lakini Mwenyezi Mungu akakinga. Na tuache hicho kipindi.
Ai pole.
Na mara kwanza naviongea hivi vitu kwenye kamera na kwa kipindi, tuache hivyo.
Kinyume na hiyo ya Uvira, mimi nilistruggle Rwanda bro. Unaona nafika nyumbani nakutana hakuna chakula, naongea na sister yangu, sister naambia bana, tumekula tumemaliza. Nilikuwa naenda kuzurura huko kutafutana na kutafutana, akanambia hauna pesa mfukoni. Nikamwambia nisikufichi, kinyume na 350 franc rwandais sina zingine.
Za Rwanda.
Akanambia nipatie, kuna vitunguu hapa ndani, Maggi. Akauza dagaa na unga ugali, kansongea ugali 350 man.
Pa pa pale pale.
Yes,
Mwezi siku ambazo za zamani.
kipindi nilikuwa kule 2015 2000 ya mwisho 2015 nilikuwa nafika kama mamiezi ya nilienda mwezi wa sita, kama mwezi wa nane wa tisa hivyo, sijajipanga vizuri.
April ya 2015. Ngoja Afrika kule.
Yes, nimepitiaga hayo bro.
Lakini kule karaoke zinalipa sana kuliko huko.
Yeah, sio kitu cha kuficha, hicho ni kitu cha kawaida.
Ziko fresh.
Naweza kwa kweli nilikuwa na
Mlikuwa fresh maana yake kimaisha tu. Muziki kule na wasanii wako fresh, tuache wa karaoke.
hivyo siwezi vijua sana, lakini ni kama tu huko, lakini ni juu tu kule ni watu wameshaona kama mziki ni deal tofauti na hapa. Hapo unaweza kukutana hata dogo hapa hajawahi kuingia studio, anaimba, mama anachukulia tu kitu cha kawaida, unaona dogo ana kipaji na mnaondoka yani amwezi hata kumsaidia, lakini kule waki découvrir mtu hivyo, msanii hajawahi hata kuingia studio, yuko na talent, ni deal na sikufichi.
Sani. Mwaiko na talent. Amchukua.
Mimi Bubu akwa na organize ma show hii magumaguma, akakuja wanamwambia kuna msanii hivi Mrundi anaimba, akajaga kunitizama akanambia, nisikufichi, wewe ni deal, ni ile tu hauna uraia.
Masho kule.
Ushaona, ni wapatriot sana kwa kweli.
Ndio jamaa.
Yes, ni wapatriot sana, ni watu wanapenda vya kwao sana kuliko vingine. Ndio na mimi naombaga sana na nawaambiaga wa kwetu Warundi.
Sasa tufa hivi hivyo hivyo.
Yes, sio kwamba eti ni roho mbaya tunakuwa tunakataa vya nje, hapana, lakini tuthamanishe sana hata 90% vya kwetu kuliko vya nje bro, sababu tuna vipaji.
Burundi. Anyway, ni hata kwa sababu muziki ndio hivyo tena.
Yeah.
So maongeza kwa magumu makubwa sana. Nyimbo ni Rosalina ipo kwenye channel ya RFlow, ni RFlow. Ni ile ni Rani what? Rani Court, the Rani Court maana yake nini?
The raincoat impermeable,
Ah, nakumbuka.
nk'umutaka mu Kirundi.
Kwa fahamu Kiingereza kumbe swata. Kiingereza hey. Anyway, ilitoka kwa wapi kwa zile Rain Coat?
Hatari.
Umutaka w'urukundo, umutaka uzibira urukundo like.
Sababu hapana, hapana, mimi unajua sana ukiwa mziki, kuna mziki mmoja wa Tanzania wanaimba eti usiombe kuwa msanii utateseka sana, ukiwa kio cha jamii uvumilie kutukanwa. Unanisikia? Sasa ukiwa msanii kuna mambo mengi unapitiaga man. Kuna mtu anaweza kuona tu anakuambia unaona kaka sanii anakutukana tu hivyo, wala anakuambia tu hivyo, sio kwamba hata anaweza kuwa anakuchukia na wala anaweza kuwa hata anakuchukia, lakini sasa kwa sababu mimi nijiite hivyo impermeable, kujiita ni ile kusema nishapitia hayo, yani yale matusi, yale maneno yapo negative kwangu, mimi wasiyasikii.
Hivyo hivyo.
Mimi na focus na maisha yangu, na focus na njia yangu, na focus na kazi yangu ya
Hivyo. Rosalina, true story ama sio true story?
ni true story, ni true story yameshafikia wengi. Niliongea hata na Landry asubuhi akanambia, jana asubuhi akanambia, bro, ile ngoma ni kali, eti unajua yale mambo yameshanifikia. Ni true story ya watu wengi. Lakini producer wangu ndio alinipa hiyo idea, akanambia nataka uimbe hivi vitu.
Rosalina.
Yes.
Maneno matamu sana mwa ile nyimbo anyway. So kidogo tu tena na Rosalina tu kidogo, ka kidogo tu.
Asante sana. Rosalina, I care about you, care about you, so naniliza.
I care about you.
My heart go boom boom on the low, on the low, on the low, on the low.
Anyway.
Yes.
Tamu sana, sauti nzuri sana.
Yeah, asante sana.
Tukimaliza kidogo na kipindi kwa sababu tushaongea sana mengi sana, watu washajua vingi.
Yeah. No.
Kutaka nyimbo ni pale pale kwenye bio yake.
Yeah, RFlow the Raincoat.
Ni
Yeah.
Facebook unaitumia ama ni
Facebook ni Karimunda Rich Flora. Instagram ni Rich Flow.
John kujotea kutia RFlow pasi yote.
Nitaka nilete utofauti. Unajua kwa watu wanataka wajue jina yako ya ukweli.
Lakini wataku
Yes. Kwa watu wenye nishaka visema sana, tushaga ongea jina zetu sana kwenye vipindi, lakini kuna wengi hawajajua jina zetu za halisi.
Karimunda. Lakini
Wengi wanajua RFlow, na hiyo RFlow hawajui hata maana yake. Piko wenye hawajui.
Maana yake nini kwanza? Karimunda which
R ni Rich, Flow ni Florin. Yes. Yeah.
Tumalize kwanza kidogo na show kwanza. Show kubwa ambayo ulifanya kule Safi Beach.
Yeah.
Ilikuwa miaka like almost 5 years ulikuwa huko Burundi na ufanye show kubwa kama zile.
Yeah.
Uliona mashabiki walikupokea vipi? Jinsi ambavyo walikupokea. Ndio ulikuwa unategemea vile au
Unajua kwanza kitu naweza kwambia nimefurahi tena sana na kimenishtua, ni naweza sema ni vitu viwili. Uandalizi wa show haukuwa sana, haukuwa na nguvu sana naweza nikasema. Lakini nimeshtuka kuona wale watu.
Watu wengi sana.
Kwa kweli nawashukuru sana. Imani heza gira abafanzi banje vraiment.
Au ni jua watu ambao
Walionyesha kama wananipenda.
afu wanaimba nyimbo, yani wanaanda muziki kabisa.
Nisikufichi niliimba kama nyimbo ngapi kutoka wanaziimba.
Wazijua sana.
Yes, hicho ni kitu kimenifurahisha.
Nije
Kingine kitu unajua tuko mperiodi ya mvua bro. Tena siku hizi mvua inanyesha sana, lakini siku yangu ya show,
Hey, sasa show nyingi zishaharibika juu ya mvua.
yes, siku yangu ya show kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, ule Mungu wangu aliwahi kunisaidia kwenye show ya The Cousin 2011.
Hakuna.
Mvua ikanyesha ikaisha, show ikawa. Na ndio ilikuwa vile vile tena le 27 siku yangu ya show, mvua imenyesha na ikaisha na show ikawa. Yes.
Support ya wale wasanii ambao mlikuwa nao, ulichukua chukua vipi? Ulichukua kivipi?
Ni washikaji. Ni washikaji walikuja kunisupport. Unajua man, unajua unaweza kupropose mtu show na pesa akakwambia uko busy, akakwambia hayupo, hata kuwepo. Lakini mimi wanikubalia, wakaja wakanisupport. Hata kama cho kitu kidogo cha remerciement kilikuwa, lakini nawashukuru.
Ilikuwa support tu kubwa.
Yes. Yeah.
Alafu tumalizie kidogo na neno la mwisho kwa sababu kimesha kuwa kirefu sana, kisha boa sana.
Kitu ningependa kuambia ngira Barundi n'abakunzi b'umuziki ndundi, dukunde ivy'iwacu, tuze imbere ivy'iwacu, dusengere igihugu cyacu. Yes. Kandi ntimwibagire kugira subscribe kuri YouTube channel yanje RFlow the Raincoat na YouTube channel ya Le Monsieur Big hapa Black TV.
Black TV.
Mugire subscribe, mugire commentaire, izo comment zao ndio zinazotusaidia man. Yes.
Ya tunajua sana.
Yes, ni hayo tu bro.
Thank you so much.
Yeah, na asante sana.
Ilikuwa tamu sana kuwa na wewe pia.
Nashukuru sana. God bless man. Yeah.
Thank you.
Hey, Rosalina, I care about you, you care about yours. Unaniliza, my heart it go boom boom on the low.